Unafikiria nini? Usijali, kila kitu itakuwa sawa. Mungu wako.
Bwana, tumepitia milima na mabonde,
Mi najua tu hakuna kenye itakuwa sawa.
Itakuwa sawa. Usijali, jipe moyo.
machozi yametiririka, moyo umechoka. Tulipoteza rafiki, tumebaki na maumivu, lakini rehema zako hazijawahi kutuacha. Unajua rohoni yale tusiyosema, unaguza vidonda ambavyo havionekani.
Why is everybody so serious? Mko tu hadi hakuna kucheka. Familia. I'll do my best to return this family back. So no one is laughing.
So wewe unaweza rudisha nini? Eh?
Maybe I have powers. Only God knows.
Hakuna kenye unaweza fanya ikuwe better.
Hakuna. Like serious.
Hata mimi ndo nimetoka kumwambia. Mungu wako atatusaidia. Hataki kusikia aelewi.
Ungekuwa msaidia mapema.
No. But don't worry. Have powers.
Kila kitu iko na wakati wake, hakuna cha mapema. Mungu ako na mipango zake, anajua wakati wa kukubariki. Just keep up, endelea kungoja, siku yako inakuja. Mungu anatukumbuka na anatujua, yeye ndiye alituumba.
Have faith.
Hakuna kitu yenye itakuwa.
What the hell? Hizo na kafamilia aje jo? Hizo na kafamilia. Ah, never mind jo. Sura zingine zina kafamilia tu zilitoka wapi? Kushaboeka.
Eh, by the Maxwell unajua tunafaa tuchukulie ile mambo yetu serious.
Ah, mambo gani hiyo?
Si ile yenye tuliongea jana usiku.
Hata mimi nilikuwa nishaisahau.
Eh, naona sahau aje haraka. Yaani hata jana usiku ushasahau hiyo mambo ya jana usiku.
Eh, vile tutapata wale masizi wetu.
Bana, unajua tunafaa tuwashughulikie saa hii.
Jo, usikii, nilikwambia kitu inaweza kuwa noma because hata ukiangalia wazazi walipass, kusema kweli wazazi walipass kitambo by the way, but tukaachana. Sasa hivi tumegrow different kila mtu. Ukiangalia wewe uko at your own, sina tulienda kama si kama boys, wale pia ni madem, walienda kama madem. Tulikuwa young by the way.
Lakini hata kama unajua hatufai tunyamaze hivi, tunafaa tunajua hata tunashughulika. Maybe hata wayuko na si hatujui.
Acha nikwambie kitu moja, wahenga walisema dunia ni ndogo, but to say the truth, dunia nayo ni kubwa, tuwezi wapata.
Na damu naye ni mzito kuliko maji.
There's no way you can convince me that tunaweza kupata familia to come back.
Hai. Si mimi nakwambia tunaweza pata tukiwa tu serious. Tunawapata.
Okay, sijakata ndio, but like as in, like saa hii tuko Embakasi. Unajua dunia imebeba niseme ni imebeba countries ngapi kitu kaa hii,
Yeah, hapo naye
imebeba towns ngapi?
ziko tu mingi sana. Sasa shida ni
Kama okay, as in sa, for example now tukiamua tunaanza sasa, tunaanza wapi? Step inakuwa gani? Na wazazi walidedi, wali pass away long time ago 2012,
tunaona namba zao hatuna, akaunti yao hatuna, so kuwapata pia bado inaweza kuwa ngumu.
but itakuwa so tricky.
Mm.
Hapa sana kenye inahitajika ni Rocky na Vin wakam tukae tu chini tuongee as a family, but I don't think that really anything will happen.
Itabidi tu tumewatafuta wakam tuongee, tujue venye tutafanya. Jue
Hata naweza call Vin by the way akam. Naweza mcall tuone akikam ka kunaweza kuwa na anything inaweza solve.
na Vinisi ndio naona aliacha tenje yake hapa kwa nyumba.
Wa na Rocky.
Mm.
Yake iko around. Hebu angalia.
Yake ni kama naweza kuwa alibeba kweli ama ni yule msipake ako naye. Aja sasa umpate na kumpata na simu ni shida.
It's so sad, but they kasi tulikuwa watu wengi na family tumetenganyika juu.
I found a love
Ni mbaya.
for me.
Tunafaa tutafute Rocky na Vin tujue venye tafanya. Juu si poa. Haifai kuwa hivi.
Lakini usijali, kila kitu itakuwa sawa.
Wewe imagine venye tulikuwa watu wengi. Maxwell, Rocky, Banton, Vincent. Sasa hivi hayuko, tumebaki wasichana watatu. Sio wasichana watatu sasa tunaweza fanya nini? Eh? Hakuna kenye itakuwa sawa.
Anti mgani? Hakuna cha anti hapo, sahau na anti. Anti mwenye alipotenga nataka kusaidia. Afadhali mtu wa nje anaweza tusaidia kuliko maanti. Relative sahau.
Sasa tufanye aje? Tutumie social media kuwatafuta.
Tutawapataje?
Tatumia picha.
Hata ndio Vin anakuja. Sio ni yeye, si ni anapenda kupiganga mamitungi.
Walai, toka wanasemanga talk about the devil and the devil will appear. Ni mbaya.
Hata ndio ni gani yeye.
Huyo ni yeye.
Usigwe tu ni yeye juu hata nani. Yaani wewe mjamu chokangi na kelele, kelele tu kila saa.
Shida yako ni
Na leo ndo ume upgrade. Uliamua mitungi hapana.
Ati mtungi, ati mtungi, kwani unachizi?
Sinaona kwanza tumekusahau wewe ni wa mtungi.
But anyway, ni sawa tu, acha tu nisikuongeleshe vibaya. Unajua nimetoka kwanza leo we, nakwambia nimepiga ngoma kutoka huko kwa church hadi hapa. Na sijachoka.
Leo nika uko na nguvu. Alafu sasa unajua kuna maana tunafaa tuongelee bana.
Ay, maneno gani, lakini sikuwa huzuni.
Ah, ni iko tu sawa tu, tunafaa tuongee tu kama familia sana.
Eh.
Yeah, tunahitaji kuongea like family about wale mashida yetu walipotea.
Ah.
Yeah.
Yes, Mungu ngoja niseme nyingi huoni bana. Unaniweka tu hivi.
Ushafika, ushasema sasa unajua tunangoja Rocky sasa.
Eh.
Sasa ni ukae chini tuone kama Rocky atatokea.
Yeah, familia mbele kwanza because we are family jo.
Sinaweza enda kuita.
Ah ah ah.
Eh?
Kaa tu atajileta tu.
Ah, wewe tunakujua, wewe tunakujua.
Sisi wageni kwako.
Lakini ngoma yangu iko aje?
Haiko tu sawa.
Usikii hii ni brandi.
Brandi kweli na ndio iko na maalama.
Ni brandi. Unajua jana vile nimehangaika.
Wewe hangaika tu, cheki pita ukae chini.
Wewe fanya weka chini. Acha story mingi. Kaa huko usinikaribie. Kaa hapo karibu na ngoma yako. Tunataka kuongea like a meeting jo.
Tena ngoma yangu. Sijui ni vipi hapa. Nisipate mtu amegusa. Sasa tuongoje. Niko serious sasa.
Sahii mbona kwetu watu wanakuanga tu na ma stress, like hakuna furaha. God, why is only us? Mbona hiyo nyumba iko na tu, yani wameboeka tu sana. Eh? Lakini kuna reason mbona wameboeka hivyo. Juu nimesikia sikia wakizungumzia kuhusu ma sisters. Maybe inaweza kuwa ukweli. Mbona nene watafute niwaone kama wako kwa nyumba.
Tuwe salama chini ya mabawa yako. Tuwe salama chini ya mabawa yako. Bwana wa ulinzi, utembee na sisi. Mungu mwaminifu, tulinde kwa neema yako. Bwana linda, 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 Bwana linda.
Niende ama niingie?
Wewe si uingie kama unaingia.
Eh. Mnakaja ni kama naenda vita man. Mnanyanya aje? Mtafanya nitoroke hata kama ni home walai.
Jamaa kutoka huko bana.
Halafu sasa mnasemaje huku bana?
Nataka tuongeleshe story, tuongee story fulani hata vini wafu kuja usonge tukae hivi ndio tukae into circle kitu kama hiyo.
Jamaa, unajua itabidi umesongea karibu, unajua ukuta pia ziko na masikio na majirani wakayosikia.
Makinika boy.
We, kwanza ngoja niko na shughuli nyingine, lakini hii yenye tunataka kuongelelea ni ya maana sana, hadi hizo zingine nimeacha.
Hati tumepatana hivi wote.
But hata umefanya vizuri kama so unajua kuna maneno tulikuwa tunaongelea hapa na tuna lazima tu tuweke wote ndio ikuwe sawa.
Maneno gani mlikuwa mnaongelea?
Si kuhusu wale masisi wetu.
Sasa nyinyi bana, mko sure hao watu wana exist kweli? Sema tu kweli, mko sure?
Yeah, we believe, tuna believe. Mimi okay, as in kwangu niko 50 70.
Mimi naye kwangu ni siko 50, siko 70, mimi niko so, juu najua ni watu wako. Wako, si ati tuna nini nini nini, wako. Ni sisi tu ndio tunataka kuwatafuta.
Unajua tukikuwa serious, tukiamua tu sasa ni kuwatafuta si watu watatu, tunaenda polisi, children's home, tunaangalia rights. Tukiamua tu tukue serious kuwatafuta na tunachukua hadi hizo, tuko na mapicha zao by the way, tunapost, tunaweka kwa hizi posters nini.
Okay, at that your point, kuna kitu niliambia Bruno. Yeah, Abanton kuna kitu nilimwambia. Wahenga walisema dunia ni ndogo, but hiyo ni uongo. Unajua tuwezi believe kitu kaa hiyo. As in for example hapa mahali tuko Embakasi. Tukitoka hapa tunaenda wapi kuwatafuta? Utajua walienda wapi? Unajua Kenya kuna countries ngapi?
Ndio maana social media iko, unaona. So hiyo nini tukipeleka kwa TV kama Citizen wakitangaza tuseme huyo lost, unaona. Hata unajua tumejaribu kurealize na sana sana wewe Max, because hauna ile imani, hauna imani ati tunaweza wapata.
Jamaa ana imani.
Okay, do you have the money ya kulipa kwa Citizen? Tukianzia hapo.
Good question.
Pesa tukiamua kutoa, kwani ni pesa ngapi? Like tuseme 50,000 haiwezi tushinda kutoa, haiwezi tushinda tukiamua tu kama ndugu, haiwezi tushinda.
Na huyu jamaa ni kaa kuna venye yako juu
Huyu boy venye anaongea ni kama kuna kichele, eh?
ako na kakitu.
Okay, hapo
Lakini sasa juu anasema hivyo, si amesema ni 50. Ya atoe mbao, si tutoe 10 10.
hata 10 10, mi 10 10 kwangu mnaniumiza. Angalieni kazi mimi nafanya. Uona bibi ya watu maji. Per day utapata nipata kitu hata kama 100 per day. So ukiniambia kitu kama 10K hiyo ni kama naambia my savings ya whole year.
Lakini sasa unajua uzuri ni nimesema hiyo 50,000, unaona, but ile hiyo ni kama like a for example, unajua tukienda kuongea nao bado tukienda kuwapelekea hiyo ripoti au forward wanafanya nini, wanapatanga profit kutoka huko. So tunawaambia nyinyi teremsheni bei at least, hata kama mnaitangaza teremsheni bei, unaweza teremshiwa hadi 40 at least 40. Tukiangalia changa kwa mandugu, ma friends, najua uko na ma friends wengi, wewe uko na friends wengi, pia mimi niko na friends, wewe uko na friends. Hao ma friends wetu tukienda ambao tupeleke kidogo kidogo na bado tusaidie kuwatafuta, hatuwezi wakosa. So imani inasaidia.
Yeah, hapo na umefikiria kama mtu mzima. Sijui mnaona aje.
Lakini mimi niko na idea fulani. Si kila mtu ako na tenje hapa hivi. Hii mambo ya kwenda kwa nini kutangazia hiyo kitu, then ku consult wa friends watoe do, itakuwa bado ni big deal. Mimi naona kila mtu ako na tenje, sio? Kupost kwa social media. Then tuchange do yetu kiasi hapa kitu kama punch, tuende tu print paper kwa cyber. Then tunapea kila mtu, alafu zingine tunaweka poster. Anyhow mwenye atampata atakolio namba ama nini nini whatever, itakuwa itaandikwa kwa hiyo paper badala ya kwenda kwa social media ya kwa watu, yani kwa cost a lot of money ya mtu.
I can help you to think there about hiyo kitu unasema. Tunaweza ifanya hivi. Tunaweza ichukua, tunaweza post kila kitu. After tumesha post kila kitu, hiyo pesa ya kuprint tunaweza chukua tu promote nazo hizo video. Yo kwa poster, kwa hizo poster zitawaka.
Alafu unajua pia hii mambo ya huyu jamaa pia bado haileti shangwe juu anasema tuende tuweke kwa Citizen. Bahati mbaya au watchingi news.
Yeah.
Na mtu kama mimi simu yangu sijaipata kitu kama hiyo, sinanga. Sasa nitaanza aje?
Sasa nimesema hata nimesupport huyu tukifanya hizo tufanye tukizipost then to promote. Kama TikTok kupromote tukikuwa na tukiweka 500 itafikia over 10K people.
Itaenda viral.
Bado ni good idea na bado Mshaangalia about hizi gazeti, kwa gazeti.
Eh. Those are our people who lost some years ago, about 12 years ago. Sasa ukiniambia story ya kuangalia gazeti, gazeti ngapi zimetoka kuanzia 12 years hadi sasa hivi pale tuko 2026?
Every day gazeti hutoka mpya. Every day gazeti hutoka mpya. Unapata leo nimesoma gazeti ya leo, kesho ni gazeti yako. Ya leo ni ya leo, ya kesho ni ya kesho. Unaona? So tukienda tuweke ya leo, watu wenye watasoma wataangalia, bado hizo picha zitakuwa hapo na tutanini. Unajua lazima tutafute tu na
Okay. That's a good idea, but nikuulize swali. Gazeti ya leo umesoma?
Gazeti ya leo, yeah, nimesoma by the way.
Na ya jana?
Umesoma saa ngapi na ulikuwa church?
Ah, okay.
Nikitoka nikienda church hapo kuna huyu jamaa huyu shosho huu za nini magazeti hapo.
Okay, hiyo kwako haina shida, but unaweza pata
Nilienda nimepitia pitia tu nikaangalia nikaenda.
but
Hadi by the way unajua nimepitia nikajua new thing ati nini imeingia Kenya. Sikuwa najua.
okay, hiyo kwako haina shida, but unaweza pata hivi. Mtu anaweza kuwa amesoma gazeti ya leo then apate hana do akose kusoma gazeti ya kesho. Na the main thing hapa ni masizi wetu na wamepotea na masizi wasichana si rahisi wasome gazeti. That hiyo ni kitu yenye haiwezekani.
So kama ni hivyo tu make a step tukue kimoja, tuko tuna imani. Maybe tunaweza pata. Niko na imani lakini mimi niko siko sure. Mimi siko sure. But kama ni exist, well and good. Dunia ni kubwa, I don't know about how God planned.
Yeah,
So it's over to us to make the decision.
yeah, dunia ni kubwa kupata mtu mahali mali yako. Okay, for example unapata anaishi mahali kama Utawala. Sasa kidogo mtu ananipigia. Oh, sorry. Hello. Yeah, I will be there. Eh, nakam. So dakika kaa 5 hivi nakuja. Sawa sawa. Ah, poa. Ah, thanks. Ah, sorry for interruption. Nini nilikuwa nimeapply kazi mahali then nilikuwa nimeshapigiwa kazi imewaka, nimeitishwa niende nifanywe interview na nimeambiwa niende saa hii. Sasa nadai niingie hapo hivyo nipige hata kama ni shower, nguo nivae niende huko nione kama nita proceed na life.
So okay, unajua tumeongea vitu mingi kabla hujatoka, tumeongea vitu mingi mara oh, Citizen, gazeti, posters, hizo kuambia my friends. So nyinyi mmesimamia ni gani? Ndio tukitoka hapa tujue tumeweka nini yetu mahali pamoja, tumesimama hii the first move yenye tutafanya ni hii. Tumeamua ni gani?
Ona time yangu inanikata, tunaweza ongea that thing later hata usiku.
Bro, this is a serious matter, please. Yes, this is a serious matter. Yes, hiyo iko poa bado hatukatai, lakini kitu tunafaa kutoka tunayo hapa ni kitu moja.
Tutaongea baadaye, wacha mimi nikimbie then tutarudi tuongee baadaye. Eh, wala usikii naweza shoot hapa hivi video nifanye kama ya Malcolm. Ama niwafanye katrayo.
Mjamaa si uko na furaha wewe.
Hata mbona ni jam? Mbona nisikuwe na furaha?
Uko na furaha. Rada Rocky.
Mabonga bonga umatiti hapa nyinyi, eh? Na kingine mtu ana mashida.
Mjamaa ako na furaha vibaya sana. Ama unaonaje?
Jamaa unafurahia nini wewe sasa?
Eh, jo usikii hata naelekea kufikisha 100K followers jo.
Wewe ni chizi, wewe ushashindikana wewe.
Sasa
Cheki, hebu acha mimi nirudi. Enda hivi nje, utajua rada ni gani.
Alafu na rada breko.
Eh, kwani mnanitegemea?
Ah, sasa tunakutegemea. Si vini venye alitoka alikwambia alituambia tena kuachia do fulani hapo.
Hebu mpigie mconfirm, juu mimi sijaona.
Kia alipea mkwela wake, sawa? Niliona akipewa akapatia mkwela.
Alikwambia tupatie.
Kakula, akapatia mkwela wake.
Eh, nyi mwache mchezo, tuongee, acha nifike hivi nje.
So unaenda kumleta? Leta vyombo ni chafu uende kuja naye aoshe by the way.
Mimi hata usikie hata sitoki ndani ya nyumba. Nyinyi kama mnafanya vitu zenu mkuje tu mfanye hapa kwa bed. Mimi naenda kwa sitoki kwa nyumba tu.
Mimi na bibi yangu naye hata osha vyombo kila siku. Hiyo ni kuzoea bana. Na muoe.
Tuwezi oa.
Muoe, kila mtu muoe.
Hatutaoa. Unajua tu hatutaoa.
Siku nzima umeshinda tu hapa. Upo tu. Eh. Nani? Aliacha bi. Na mimi nishapika chai. Acha nilete kwanza kunywa. Sitaki wewe kunywa ukitaka, sisikize. Sasa mtu analetea mapenzi.
So wewe ndio ushibe. Kwani unatembea?
Wacha uone nikikula. Niko serious, sitaki chai.
Si nimekwambia usikunywe chai kwa
Leta basi hiyo remote tusiende nikawa tuna ubaya.
Sasa kunywa chai.
Nikunywe chai nini? Si mimi ndo nilikuwa nayo.
Kunywa chai.
Bwana linda, Bwana linda, Bwana linda, Bwana linda.
Kaa na hiyo remote. Hadi kaa na hii nyumba. Mimi nitoe huko nje. Si uende. Naenda.
Unajua rohoni yale tusiyosema, unaguza vidonda ambavyo havionekani. Tuinue tena, tupumzike tena, katika mikono yako tuko salama. Oh, Bwana wa ulinzi, oh, utembee na sisi. Oh, Mungu mwaminifu, tulinde kwa neema yako. Bwana linda, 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 Bwana linda. Utuongoze, usituache kamwe. Bwana linda, utuongoze, usituache kamwe. Tuwe salama chini ya mabawa yangu. Tuwe salama chini ya mabawa yako. Utuongoze, usituache kamwe. Utuongoze, usituache kamwe. Tuwe salama chini ya mabawa yako. Tuwe salama chini ya mabawa yako. Bwana wa ulinzi, utembee na sisi. Mungu mwaminifu, tulinde kwa neema yako. Bwana linda, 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 Bwana linda.
I found a love for me.
Mambo. Zamani tukijua masaa ingine hadi cheka, ni unaleta ma feelings hapa. Sikia hadi nimekuona nikasikia nika roho yangu imefunguka, wewe ndio sabuni ya roho yangu. Kuona nikasikia tu ni kama naishi. Unaitwa nani?
Ndakuja kukusaidia.
Sasa sinajua tu hadi nijue jina yako, ndio in case hata tupatane kwa barabara nitakujua.
Naitwa Mary.
Na mimi naitwa Bruno. Na uko na jina smart. Sasa unaweza mind ukinipea namba yako kweli?
Nikusaidie na?
Sasa tutaongea na wewe hata. Usikule nari design. Nipe tu namba tutaongeanga. Unajua hapa nje watu ni kusaidiana.
Kusaidia na kule.
Sasa ndio, si ukinisaidia namba yako, maybe tena mimi nitakupata kwa shida nitakusaidia. Nisaidie namba yako nitakupigia.
Sishike. Lakini usipange hivyo. Umesema ni save nani?
Unaonaje?
Eh, ni sawa, nitakupigia masaa mbele basi. Poa. Shida poa sawa. Eh, na jamii nishakupenda. Eh.
Umejaa mafi.